Power imeenda.
Power inaenda. JTM. Asante sana. Huyu ndio Caleb Amisi, kijana power, mbunge wa Saboti constituency, Trans Nzoia. Nimefurahi Babu Owino, you know this is not the first time kukuwa hapa. Tumekuwa hapa na Babu Owino. By the way, for your information, huyu Babu Owino tumekuwa na yeye University of Nairobi. Nimejua mara mingi sana kuliko nyinyi. Na si kijana mchezo, I was his chief campaigner akikuwa chairman wa SONU.
Yes. Yes.
And the Babu, I can be your chief campaigner anytime if you want to do something here.
Sawa.
Na wakati tulimaliza university akakuja Embakasi East na mimi nikaenda Saboti. Mara ya kwanza tukanyoroshwa. Mara ya pili 2017 akashinda, pia mimi nikashinda. 2022 nikashinda, pia yeye akashinda. Na hii tumekuwa hapa kwa hii kanisa, mara ya mwisho tulikuwa hapa na Baba Raila Odinga tukiombewa twende maandamano. Watu ambao na hiyo maandamano ilifaulu. Mimi naona watu wamefanya maandamano huku nje, hawajakuja hapa maombi. Hapa ndio maandamano inaanzia. Ukikuja hapa unaombewa, maandamano inafaulu. So they need to know where to start their prayer. So I want to appreciate the people of Embakasi East for believing in this young man. Anaweza onekana mdogo lakini ni kama akili ni mingi sana. And I can assure you, Babu is a legal politician. Usiangalie mwili yake. Mimi niulize, mimi nimekuwa naye University of Nairobi. Whoever wants to compete with Babu, be careful. Utanyoroshwa vibaya sana. And Babu, kama umeonyeshwa hapa kwamba this is your church na nimeona apostle akikurecognize, Apostle, please add my name kwamba I'm a member of this church. Haiwezekani kwamba Babu ndio anapata uwepo peke yake bwana. Hii ni lazima pia mimi ninyemelee. Mmenikubalia?
Ndio.
Asanteni. I want to finish, Apostle, because now I'm a member of this church.
Inject.
Nataka unisaidie na huyo Bible reader anisomee Numbers 13 verse 30.